ACT Wazalendo kimemtangaza aliyekuwa mgombea aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa na mtiania wa jimbo hilo hilo la Kisesa, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Ghafla sana.
Luhaga Mpina, kwa sababu jina lake alikurudi
Hivi alikurudi kabisa kwenye ile mara ya pili.
ile
Kwa hiyo wameshakuwa wameshamtoa moja kwa moja
Lakini mama alisema huyu niachieni.
alisema huyu ni mbunge wa taifa.
wa taifa. Kwa hiyo anawakilisha taifa zima.
Na ndio maana inaweza story ya pale kwamba unawaza ndoto.
So
Inawezekana aliwaza bana, mimi nataka niwe mbunge wa jimbo. Wakakubana hatukutaki. Akaona, sasa mimi ni taifa, kuna mbunge wa taifa.
lazima uwe rais.
Bwana we. Huyu hapa ACT Wazalendo na akatangazwa leo.
Kautaka kweli urais.
Sasa
Kwani inachukua muda gani mpaka upewe nafasi kubwa kama hiyo kugombea?
yani hapo nadhani tuende kwa shangwe hayo.
Yaani
Shangwe hayo huyu bana we.
ndugu yake Millard au?
Iwezi jua. Sasa katiba ya chama chenu, Shangwe hayo yeye ni mtu wa mawasiliano pale ACT Wazalendo. Sasa kwa katiba ya chama chenu nataka mtu au amekaa angalau muda gani ndani ya chama ili apate hiyo nafasi. Maana tunasema nafasi adhimu, maana unajua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Adhimu.
Yaani sawa sawa na wewe mtangazaji uje Clouds ujiunge hapo hapo, ghafla unataka u programs manager.
na tunakupa.
Mwanachama mpya anatakiwa kupigwa picha ya kidigitali, ajiunge na chama kwa njia ya kidigitali, na baada ya hapo anakuwa mwanachama. Na akisha kuwa mwanachama, muda huo huo ana haki sawa na kama za mwanachama hata aliyekaa miaka 11 tangu kuanzishwa kwa chama hichi. Kwa hiyo hakuna tofauti.
So swala la Luhaga Mpina sio la ghafla.
Sio la ghafla, jambo limepikwa, limepikika, vikao vimekaa, tumeshauriana, akiwemo vingine viongozi wakiwemo wenyewe, kwa jambo limeandaliwa sawa sawa.
Urafiki wake wa muda mrefu na Zitto Kabwe ndo umekuwa sababu ya kuijoin ACT.
Hapana, na huwezi amini kuingia kwenye chama kwa Mpina hakukupitia kwa Zitto. Ni watu wengine wenye chama waliona huyu ni mtu atatufaa, wakamfuata na yeye akaja akaomba kusoma sera zetu, katiba, miongozo, tukazungumza naye ndo mpaka kufikia umwafaka ambao ameufikia leo.
Mmejiridhisha vipi kwamba huyu anafaa na anaweza akatuwakilisha kwa nafasi kubwa kama ile?
Luhaga Mpina ni mwanasiasa wa muda mrefu kwa kweli. Ni mtu ambaye anaaminiwa na watu wengi na uwezo wake umetufanya tuone huyu anatufaa sana kutia hiyo nia, na kama wajumbe leo watampitisha basi atapeperusha bendera ya ACT Wazalendo vizuri sana.
So Mpina amejitokeza yeye au mmempendekeza?
Amejitokeza yeye. Kugombea kunaanza na nia. Sasa nia ni ya mtu, huwezi kuiweka ndani yake. Kwa hiyo ni yeye amekuja na nia hiyo na hakutupa option, akasema si lazima nigombee, lakini natamani, ni nia yangu. Sisi tukapima, tukafanya uchunguzi, tukaona faida, hasara zake, uwezo na kila kitu, tukaona faida ni nyingi, uwezo ni mkubwa, basi aje atie nia, wajumbe wamsikilize, wakimpa ridhaa atapeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Microphone test 1 2 1 2.
Yeah.
There we go.